Katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 150 kugharamia ruzuku ya mbolea itakayotolewa kwa wakulima wa mazao yote nchini kwa lengo la kupunguza makali ya bei ya mbolea. Sisi Tabora, ardhi yetu kwa kiasi kikubwa, maeneo mengi yanahitaji mbolea. Kwa hivyo ruzuku hii na msamaha huu na punguzo hili litasaidia sana wana Tabora katika kuendeleza kilimo chao. Na lengo kubwa la kutoa ruzuku hiyo ni kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza upatikanaji wa malighafi ya viwanda vya ndani. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizindua mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wakati wa sherehe za kilele cha maadhimisho ya siku ya wakulima 8/8 iliyofanyika jijini Mbeya. Mheshimiwa Rais alitutaka sisi kama wakuu wa mikoa tusimamie kikamilifu zoezi la utoaji wa mbolea za ruzuku ili ziweze kuwafikia wakulima na kuleta tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tabora, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na dhamira ya dhati ambayo imeendana na vitendo na kuhakikisha kwamba mkulima wa Tanzania anakomboka na mzigo mkubwa ambao alikuwa na upata kutokana na bei ya mbolea kupanda. Tunajua changamoto ya bei ni ya kimataifa na tunajua sababu zilizopelekea bei hizi kupanda, lakini Mheshimiwa Rais wetu aliweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanakomboka kwa kuweka kiwango cha bei, kiwango cha fedha ili kulipia kama fidia ili bei hii iweze kushuka na kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa aina ya ruzuku, kwa mpango wa ruzuku. Kwa mfano, imewezesha bei ya mbolea ya wastani wa kati ya kushuka kwa bei ya mbolea kwa wastani wa kati ya asilimia 40 hadi asilimia 46 au 47, maana yake ni 46.8. Mfano DAP iliyokuwa ikiuzwa kwa wastani wa shilingi 131,676 sasa itauzwa kwa shilingi 70,000 kwa mfuko ambao ni wa kilo 50. Wastani wa bei ya mbolea ya mfuko wa kilo 50 kwa sasa ni kama ifuatavyo. DP ambayo bei ya mbolea bila ruzuku ilikuwa ni 131,676. Bei baada ya ruzuku imefika 70,000. Ruzuku ya serikali iliyowekwa pale ni 61,676. Kwa hivyo punguzo imefika karibu ni imepunguza bei, imeshusha mpaka kufikia wastani wa asilimia 46.7. Urea bei bila kabla ya ruzuku ilikuwa ni 124,724. Sasa Rais ameelekeza bei hiyo 70,000. Kwa maana hiyo serikali imekava hiyo kwa kuongezea 54,724. Hivyo na yenyewe imepelekea mkulima kupata punguzo ya asilimia 43.9. CAN na UKAN ambayo ilikuwa na yenyewe inauzwa 108,156 na yenyewe imeelekezwa hii itauzwa kwa 60,000. Kwa hivyo serikali imeongeza hapo 48,156 na mkulima ananufaika kwa sababu atapata punguzo ya asilimia 44.5. CA na yenyewe hii aina ya mbolea ilikuwa inauzwa kwa shilingi 82,852. Rais ameelekeza ruzuku itolewe na hivyo bei iuzwe kwa shilingi 50,000. Kwa maana hiyo serikali italipia 32,852, hivyo mkulima atapata punguzo ya asilimia 39.7. NPK ilikuwa inauzwa kwa 122,695. Mheshimiwa Rais ameelekeza itauzwa kwa 70,000. Hivyo serikali yake itaongezea hiyo bei ya shilingi 51,695 ili mkulima apate punguzo ya asilimia 42.1. Ndugu wanahabari, kupitia vyombo vya habari naomba nitumie fursa hii kuwahimiza wakulima wetu wote kujisajili katika ofisi za serikali Za mitaa na vijiji ili waweze kunufaika na mbolea hizi za ruzuku. Wakulima wakishasajiliwa watapata namba ya utambulisho ambayo itatumika kununua mbolea kwa bei ya ruzuku. Bila kufanya hivyo hawataweza kunufaika na mbolea hizi za ruzuku. Tayari nimeshatoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa kilimo na maafisa watendaji wa kata na vijiji kusimamia zoezi hili la usajili. Kwa upande wa kilimo cha umwagiliaji, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu ambayo ameelekeza sasa ujenzi wa skimu za umwagiliaji, ambapo kwa sisi Tabora skimu ya umwagiliaji wa Idudumo yenye hekta 300 imejengwa, kufanya upembuzi yakinifu ya bwawa la Mwamapuli. Nyote mnajua bwawa la Mwamapuli pale Igunga, ambapo uzalishaji wake ulikuwa ni hekta 630 tu. Sasa hivi fedha zimetengwa ili kuwezesha bwawa hilo la Mwamapuli liweze likazalisha mpunga wa umwagiliaji wenye takribani wa hekta 2000. Lakini pia ni ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika kijiji cha Mwamabondo wilayani Uyui, na yenyewe itakayowezesha umwagiliaji wa hekta 1200. Kwa hivyo hapo ukiangalia jumla tunatarajia karibu kilimo cha karibu hekta 7,000 ya umwagiliaji ambayo itaendelea katika mkoa wetu. Tabora ni miongoni mwa mikoa nufaika ambayo imenufaika kwa kiasi kubwa katika nguvu za ziada iliyowekwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kuwa kilimo kinabadilika kutoka katika kilimo cha kujikimu na kuwa kilimo cha biashara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.